Kwa kufika hapa kuweza kujadiliana masuala ambayo tumeagizwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametupa afya na uzima, jina lake litukuzwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na majadiliano ya maswali sita, na majadiliano hayo tutakuwa tunaongozana, kila mtu aeleze anavyoona, lakini mwisho tunafikia conclusion, nini kifanyike, tutakufia kwa pamoja. Kama tunavyofahamu ninyi ni mmetoka sehemu mbalimbali, ni kuna wasichana, kuna wavulana, kuna wakina mama. Regina ni mama, si ndio?
Eh, kabisa.
Regina ni mama, ni mwanamke, yule ni msichana.
Lakini mwanamke sema bwana.
Kwa hiyo tumechukua vijana, wanawake, wote tumeweka pamoja.
Sawa.
Sasa tunataka tuanze shughuli hii kwanza. Swali la kwanza lilikuwa ni kwa namna gani elimu inayotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia vipindi vya redio na televisheni, ukizingatia kwamba katika wilaya yetu ya Tarime tunayo redio moja inaitwa Sachita. Sasa nataka tujue, lakini pia Kituo cha Sheria kinarusha matangazo yake ya elimu kupitia televisheni mbalimbali, lakini sana sana ninyi kwa watu wa Tarime, ni kwa namna gani elimu inayotolewa na Kituo cha Sheria kupitia redio ya kijamii inaongeza ufahamu kuhusu haki za binadamu? Lazima tujadiliane.
Naweza nikasema ya kwamba ndio asilimia kubwa, naweza nikasema hii televisheni pia na redio imesaidia kuweza kuongeza kufahamu kuhusu pia haki za binadamu.
Ndio.
Yaani asilimia kubwa hata wananchi pia tulikuwa tujue haki za binadamu, lakini kufuatana na vile vipindi ambavyo vinaendelea katika redio pia televisheni vimesaidia asilimia kubwa watu wengi kujua haki za binadamu.
Asante. Mimi kwa upande wangu kupitia vipindi ambavyo vinarushwa redioni, hususani umezungumzia Redio Sachita. Kwa upande wangu kama mwananchi na mkazi wa Tarime, imenisaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufahamu haki za binadamu. Hususani kwanza kabisa nikiangalia mwanzo nilikuwa sifahamu haki yangu mimi kama binadamu nina haki gani. Sawa, lakini kwa sasa hivi ninafahamu uhuru wa mawazo kwamba nina uhuru kama binadamu kutoa mawazo yangu sehemu yoyote. Lakini pia hata kuweza kufanyaje kutoa maoni sehemu yoyote. Kwa hiyo haki yangu, haki ya kuishi, haki ya kuabudu popote, haki ya kufanya chochote. Kwa hiyo kama binadamu, haki yangu mimi binafsi kupitia kipindi cha redio kinachorushwa kupitia kituo cha sheria na haki za binadamu imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kufahamu.
Saidia kuongeza uelewa, lakini pia kuna haja kubwa ya kuongeza wale watu ambao wamebobea zaidi. Kwa mfano unapokuja leo tunazungumzia kuhusiana na haki za mtoto, basi kuwepo na mwanasheria ambaye anajua sana hayo mambo ili kuweza kuyazungumza kwa undani zaidi. Yes.
Radio pamoja na television ni kwa namna gani zimesaidia katika utoaji wa hii elimu, si ndio? Cha kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwamba kwanza upande wa radio pamoja na television umesababisha kushirikisha jamii katika majadiliano na uchangiaji wa mawazo, kwa sababu anapokuwa mwasilishaji katika redio anaendesha kipindi, huwa anaruhusu simu, anaruhusu ujumbe mfupi au meseji. Kwa hiyo wanakuwa wanachangia kwa mawanda mapana kuhusu changamoto ambazo wanazipitia, lakini pia kuhusu sheria ambazo unakuta zimewekwa. Lakini pia huwa kupitia television pamoja na radio, kwa mfano kama Radio Sachita hapa, huwa jamii inaelimika juu ya mabadiliko ya sheria na sera. Kama tunavyojua kwamba sheria huwa zinabadilika, huwa wanabadilika. Sasa mwananchi wa kawaida atajuaje kama sheria imebadilika? Kiasi kwamba ni lazima asikilize nini? Asikilize radio hasa katika kipindi hichi. Kwa hiyo yale mabadiliko yanapokuwa yametokea ya sheria pamoja na sera mbalimbali labda za haki za binadamu, unakuta kwamba uwasilishwaji unafanywa kwa kutumia nini? Kwa kutumia radio, si ndio? Lakini pia kupitia radio tunaona kwamba kutoa mwongozo kupitia radio.
Mimi nikitaka kuzungumzia ushauri kuhusiana ni kipi ambacho sasa watoaji wa huduma ya haki za binadamu kwa watu au kwa wananchi. Ushauri wangu mimi ni kuwa naomba ni kwamba kama ni kuna maada inatakiwa itolewe labda kwa wiki, labda kipindi kinaruka hata mara moja au kinaruka mara mbili.
Mapema wananchi kuwepo na tangazo ambalo linatolewa kwa wananchi kwamba siku fulani kutakuwa kwenye redio fulani kutakuwa na kipindi cha masuala ya haki na mada ambayo itazungumzwa ni hii na hii na hii, ili mradi kila mwananchi aweze kujiandaa kuweza kusikiliza kwa siku hiyo, kwa sababu ukija kustukiza tu tuseme Ijumaa unaingia hapo hapo siku hiyo hiyo unazungumza, leo tunazungumzia kuhusu kitu fulani. Sio kila mwanadamu au sio kila mwananchi kwenye hiyo siku atakuwa aware kuweza kusikiliza hicho kipindi. Na kitu kingine naweza nikasema labda kuwepo na kama kuna uwezekano wa kuandaliwa hata matamasha kwenye huko vijijini, kwa sababu ukija kuangalia nature ya wananchi wa vijijini wengi hawapendi kusikiliza redio. Unakuta kila mwananchi yuko na mishemishe zake, anarudi nyumbani hata saa 12, yuko shambani huko, hana muda wa kusikiliza redio. Ila ikija kutokea labda kuna tamasha likaandaliwa kwa ajili ya kuzungumzia haki za binadamu kwa angalau kwa mwaka hata mara mbili, kwamba mwaka huu au kwa mwezi huu tunaenda kijiji fulani tunazungumza na wananchi kuhusu haki zao, kwa sababu ukienda kuna huko vijijini mbali kuna watu hawajui hata haki, hata ukimuuliza haki ni nini haelewi, na unaweza ukakuta hapati hata muda wa kusikiliza redio na hajui hata redio kwamba kuchuni tu ile sehemu ya kuangalia ya kusikilizia redio haelewi. Kwa hiyo ushauri wangu
Gani vijana kwenye jamii yako wanahusika vya kutosha kwenye masuala ya utungaji wa sheria au michakato ya kufanya maamuzi ya uchaguzi kwenye jamii yako? Je, wanakutana na changamoto gani? Sasa tuone, je, vijana kweli wanashirikishwa, wanashiriki na kushirikishwa au ni vipi? Je, wanao haki ya kufanya maamuzi? Na je, kama ni vipi, hawa vijana wanakutana na changamoto gani? Asante.
Mimi niseme vijana siku hizi wanashiriki kikamilifu, si kama zamani, kutokana pia na uelewa kwa siku hizi wanaelewa mambo zaidi ya zamani, lakini na wanajitahidi kujihusisha na mambo kama hayo ya kutunga sheria, uchaguzi. Lakini changamoto kubwa ambazo wanakutana nazo ni kwamba hawaaminiki kwenye jamii. Sawa, inapokuja ishu kama ya uchaguzi, kipindi kile cha uchaguzi wa serikali za mitaa, kijana akitaka kugombea, mtu anajua unaendaje kugombea wakati kuna mzee, si unaelewa? Kwa watu bado, jamii bado haijaamini kwamba vijana wana uwezo wa kufanya makubwa kuliko wazee.
Okay.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Na mimi naweza nikasema katika kuchangia mawazo yao kwa njia ya mitandao ya kijamii, kutoa maoni kwenye vipindi vya radio, television, pia kwenye mikutano ya mitaa ambayo redio inafanyika. Kwa hiyo asilimia kubwa vijana wamekuwa kipaumbele kugombea nafasi mbalimbali kama za uongozi, kama uwenyekiti, udiwani, ngazi za juu pamoja na zingine za serikali. Kuwa chini, kushindwa kumudu changamoto, yani kushindwa kumudu changamoto na ukuaji na kuchukua fomu zile, kwa sababu unakuta zile fomu zingine zipo, lakini kijana ana uwezo kugombania, lakini zile fomu unakuta hata hela ya kuchukua fomu kijana unakuta anakosa, na zile za kupiga nini na kupiga zile kufanya kampeni.
Kwangu mimi anaweza kawa na pesa, sawa, anaweza kawa na rasilimali zote ambazo zinaweza kumwezesha aingie kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini wanajamii ama jamii ambayo inamzunguka hawaamini kwamba kijana ana uwezo wa kushika wadhifa kama wadhifa wowote ule kwenye mtaa. Unajua watu wengi wanaamini kwamba wazee wana busara, wazee wana uwezo wa kunani vizuri, ni kweli, lakini pia mzee ana uwezo unapungua kadri umri unavyozidi kwenda, uwezo pia unapungua wa kufanya hata maamuzi na masuala mengine. Kwa hiyo kijana anapotaka kwenda kugombea, kuna ile doubt watu wanaweka kwamba huyu kijana ataweza, huyu ataweza kufanya moja mbili tatu. No, hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inayo, kwa sababu mwitiko upo wa vijana kutaka kufanya, lakini jamii haiwaamini.
Jamii haiwaamini.
Yes.
Upande wangu naweza nikasema kwamba vijana wanashiriki kwa uchache, sio kwa wingi ule ambao unaotakiwa, na hii inatokana na baadhi ya vijana kutokuwa na yaani bado elimu ya uraia, baadhi yao hawana. Yaani ni wachache wenye elimu ya uraia na kujua maana halisi ya kuingia kwenye siasa na kuweza kuhakikisha basi kupitia siasa au kupitia mashirika ya ambapo wanaweza wakatoa maoni yao, wanaweza wakashiriki pia hata kwenye masuala ya utungaji sheria, wanaweza wakashiriki pia katika michakato ya kufanya maamuzi kupitia siasa au kupitia mashirika. Sawa, lakini changamoto nyingine ni vijana kuto kufahamu hususani kwenye swala zima la kushiriki katika shughuli za kisiasa. Baadhi ya vijana wanaona kabisa kwamba kushiriki kwenye shughuli za kisiasa ni kupoteza muda.
Kwamba muda huo anahitaji kutafuta pesa, muda huo anahitaji kutafuta mali. Sawa, wenyewe wanasema kwamba tafuta mali ungali kijana ili uzeeni uishi kama mfalme. Kwa hiyo muda huo yeye kijana anaona kama kujiunga kwenye masuala ya siasa au kwenye mashirika ni kupoteza muda, ni afadhali akafanya shughuli zake zingine za kuingizia kipato.
Okay. Kuna hoja?
Ya Tanzania vijana ndo wengi, ndo kundi kubwa ambao walipaswa kushirikishwa katika swala zima la utungaji wa sheria, lakini hawashirikishwi.
Mm.
Mimi nasema hawashirikishwi vijana katika utungaji wa nini?
Washirikishwe.
Katika utungaji wa sheria, kwa sababu michakato ya kufanya maamuzi na uchaguzi katika jamii huwa inafanyika na wale watu tunasema watu wa rika kubwa, wazee, sawa. Yaani sio rahisi ukakuta labda baraza la kijiji ukakuta kuna kijana pale, sio rahisi, sawa. Kwa hiyo vijana hawafanyeje? Hawashirikishwi katika kufanya maamuzi, lakini pia katika utungaji wa sheria vijana huwa hawafanyeje? Hawashirikishwi. Sasa ni changamoto gani ambao wanakutana nayo? Ni kwamba cha kwanza, wale watu ambao wanahusika katika ile bodi ya kutunga sheria na kupitisha maamuzi katika uchaguzi huwa hawana imani na nini? Na vijana. Ni kwa sababu gani? Hapa wana mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, wanajua kabisa kwamba vijana wanajua mambo mengi sana na wanajua kwamba wanaenda kuwaumbua weakness zao, yani udhaifu wao, sawa. Lakini kitu cha pili ambacho wanakifanya, huwa wanalinda yale maslahi yao, kwamba kile mzee ambacho amekiamini, kwa mfano kama ni nyumbani, kile ambacho baba amekiamini kiwe ni hicho hicho na kiende kwa msimamo huo huo. Kwa hiyo vijana hawapati nafasi kabisa katika utungaji wa nini, wa sheria, si ndio, na kupitisha maamuzi.
Mimi hapo na swali kidogo kwako, lakini Bonifasi utatusaidia kujibu. Anavyosema, tumesema kwamba vijana ndio taifa la sasa, si ndio? Vijana ndio tumekuwa wengi katika taifa la sasa.
Mm.
Sasa inakuwaje sisi vijana tunanyimwa uhuru wa kwenda kutunga sheria? Sasa inakuwaje tusipewe kipaumbele na kama sisi ndio vijana tuko wengi katika taifa?
Nimekupeni sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba vijana hawaaminiki kwanza, yaani wale wazee hawaamini kwamba wakiwapa vijana nafasi katika utungaji wa sheria wanaweza wakafanya vizuri
Hapo hapo unategemea sisi vijana mpaka sasa hivi hatuamini katika kwa wazee hao, hatuamini yani kwa wazee, hapana,
Kwenye jamii.
kwenye jamii.
kwenye jamii. Kwa nini wasituamini hata vijana? Maana na wenyewe wazee nao wanaenda wanazeeka na sisi ndio tunachukua majukumu.
Sasa hapo kinachohitajika kikubwa ni elimu.
Ya, yani hapo sawa.
Elimu ya uraia bado ni ndogo, sawa, cha kwanza,
Elimu, yes.
Hebu
lakini cha pili
Ehe.
niwaulize huko vijijini, tuonapo uta mikutano ya vijiji au ya mitaa, je, vijana wanakuja kwenye mikutano?
Ndio. Ehe.
Ndo hicho ambacho nimekisema, sio kwa ukubwa, kwa sababu wengi wanaamini kwamba ni kupoteza muda kwa wakati huo.
Wanakuja lakini sio kwa ukubwa wake.
Sawa, wapo bize sana kwenye kutafuta pesa au kufanya shughuli zao binafsi kuliko kushiriki kwenye mikutano. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, hata kwenye siasa ni wachache sana ambao wana elimu ya kiraia. Mfano tunaweza tukazungumzia ukiangalia kwa vijijini, ni watu wachache ambao wameingia kwenye siasa, pengine alishaenda mjini akasoma, sawa, akasoma akatoka chuo akarudi kijijini akajua kwamba kumbe ukiingia kwenye siasa unaweza ukakutana na fursa hii. Kwa hiyo anaweza akaingia kwenye siasa, lakini yule yule aliyeishi kijijini pale kwa muda mrefu inakuwa ni ngumu mno kuingia kwenye siasa, cha kwanza. Lakini pia anaamini kwa sababu ameshaaminishwa na wazee kutoka pale kijijini kwamba yeye si muhusika sana kuweza kutunga sheria na kushiriki kwenye baraza la maamuzi.
Okay, asante sana. Nadhani tumeichangia, mawazo yenu ni mazuri na yatachakatwa. Yaani nia ni kupata mawazo ya ninyi vijana, ninyi wa mama, yaani watu wote kada zote. Sasa tuende tupige hatua.
Mm. Mm.
Ni kwa kiasi gani mifumo ya utoaji na kulinda haki za binadamu hasa nimetumia hasa kwa watu wa makundi maalum. Tunapozungumzia makundi maalum ni watoto, wanawake na watu wenye ulemavu na vijana, inafanya kazi kwenye jamii. Mifumo, tunaanzia mifumo ya utoaji haki kwa watoto. Ukizingatia kwenu huku kuna watoto wanaozeshwa wakiwa wadogo, wanakeketwa.
Mm.
Nataka niwaangalie, nawapa dodo ili muweze kupanuka.
Mm.
Mnalionaje haki za binadamu zinalindwa kwa watoto? Je, wanawake huku kwenu, wanawake wengi hawamiliki mali, wananyang'anywa, wanafanya nini, na wakati mwingine waume zao wakifa wanarithiwa bila ridhaa yao, katika mawanda kama haya.
Mm.
Je, watu wenye ulemavu wanathaminiwa kwenye jamii? Je, mama akijifungua mtoto mwenye ulemavu, Baba anapokeaje au jamii inapokeaje mtoto aliyezaliwa na ulemavu? Je, akiwa mtu mzima anaheshimika? Anaweza kugombea kulingana na nafasi tulio kipengele kwa tunazungumza, anaweza kugombea nafasi huyu mwenye ulemavu? Tunaangalia na vijana wanaonekanaje? Inafanya kazi, mifumo inafanya kazi kwenye jamii. Naomba tuangalie, alafu tukimaliza tunaangalia changamoto. Tukiona changamoto hizo nini kifanyike? Karibuni sana.
Hapo mimi naweza
Sababu bado watu wengi hawana elimu, watu wengi hawaelewi, watu wengi hawamthamini mwanamke, lakini pia mtu mwenye ulemavu bado hathaminiki kwa kiwango kile, kwa asilimia zile, japokuwa tulikotoka na sasa tumepiga hatua, lakini bado hiyo mifumo haifanyi kazi kwa 100%.
Asante. Mimi niwe na mawazo kuhusiana na hiyo mifumo. Kwanza nikae katika nafasi mbili. Nafasi ya kwanza tuangalie mjini, lakini nafasi ya pili tuangalie vijijini. Kwa upande wa mjini kuna elimu kiasi imetolewa. Kwa hiyo hata hawa watoto ambao ni walemavu au watoto wenye ulemavu au tuzungumzie hawa ndugu zetu ambao ni watu wameshaenda age, tuzungumzie wazee, nao pia tunawaingiza kwa kiasi fulani.
Watoto wenye ulemavu. Yes.
Kwa mjini kuna elimu kubwa ambayo imetolewa, hususani kwenye TV, kwenye radio kwa kiasi kidogo. Mjini kuna elimu kidogo. Changamoto kubwa ambayo ipo tuzungumzie ni kwa vijijini, sababu kuna vijiji ambavyo baadhi tumevitembelea. Ukienda kuangalia mtoto anazaliwa anafichwa ndani mwenye ulemavu, umenielewa?
Okay.
Na ukienda kuuliza mzazi anakuambia mimi nitachekwa, umenielewa? Mfano anazaliwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, albino, anaona kama akitoka kutokana na ile mila na desturi ya kijiji kile kwamba atachekwa au anaweza kutengwa na jamii. Sometimes kuna mila zingine inapaswa yule mtoto auawe. Anazaliwa mtoto labda mwenye kitu fulani ambacho ile jamii haitaki. Sasa kutokana na elimu haijafika kule vijijini, hii ndio inapelekea wale wa kumpoteza yule mtoto na hata kutokumpa amani yule mtoto. Mimi ningeomba ndugu zetu ambao wanatoa hizi elimu waweze kujikita vijijini sana kuliko mjini, kwa sababu mjini tayari kuna watu baadhi wameshaelimika. Hata mtu kama hajapata elimu kubwa zaidi, ana elimu ndogo. Ukiangalia mjini watu wameshapata elimu ya kuwatoa watoto, lakini vijijini bado. Tunapozungumzia vijijini, vijijini kule ndani kabisa ambako kuna mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo kwa mjini at least, lakini kwa vijijini bado tunayo kazi kubwa sana, au bado Human Rights wana kazi kubwa sana kwa ajili ya kufanyaje, ya kuwasaidia watu wenye magrupu, wenye makundi maalum ambayo yanahitaji msaada wa kisheria, kimawazo, lakini pia hata kujengwa, sababu sio lazima mtu umpe elimu. Kabla hujampa elimu unamjenga.
Na hebu niulize, nafikiri kazi ya kulinda sio kazi ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni kazi ya kila nini, kila mtu anayo haki ya kulinda na kutetea haki za binadamu wenzake.
Kila mtu.
Kwa mfano hawa watoto, watu wenye ulemavu, vijana, wanawake, mtu yoyote ana haki ya kumlinda. Hii sio kazi ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Ndio.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimepata fursa ya kutoa elimu. Sasa elimu hii unapoipata wewe unafanya nini?
Sasa
Uitoe kwa watu wengine.
wengine ndio hapo uko sawa mzee Bonimato kuhusiana na hiyo point uliyosema kwamba kituo cha hicho kituo kinasaidia kutoa elimu. Sasa at least mjini elimu imefika kwa kiasi fulani, ndio wanapomaanisha, lakini vijijini bado haijafika. Na ili kule vijijini watu wapate elimu ili wawasaidia wengine, kwa sababu hiyo elimu hiyo ya kuwasaidia watu wengine haipo. Sasa mpaka wapate elimu ndio wafanyeje, ili na wale wawape wengine elimu. Sasa kule haijafika, nani ataenda kutoa elimu?
Sawa.
hapo cha msingi hapo mimi
Changamoto ni nini?
Changamoto ni elimu bado.
ngoja changamoto kidogo.
Changamoto, mimi niseme changamoto kuhusiana na changamoto kutekeleza sheria hizo, hiyo mifumo, sawa, kwamba mfano rasilimali watu, kwa maana kwamba hawa watu wenye elimu hiyo, mfano kama wewe Bonimato na elimu ya haki za binadamu au elimu za haki za binadamu, yuko mjini pekee, si ndio?
Hiyo mifumo.
Yule wa kijijini anaweza akasikiliza kupitia redio, lakini bado pengine kuna vitu bado havielewi. Lakini kama kungekuwa na rasilimali watu ambao wenye elimu hii wakafika kule vijijini wakakaa wakakutanisha. Mfano mzuri, Paulina aliweza kutolea mfano mwanzoni kabisa katika kutoa ushauri kwamba kuwe na Ikiwezekana hata semina za kila mwezi au mwaka. Ina maana huyu rasilimali watu kama akifika kule kwa wakati, ina maana kwamba itamsaidia kutoa elimu hata kwa wiki, kwamba akateua kwamba kwa wiki natoa elimu hii, watu wawe na ufahamu kuhusiana na swala zima la unyanyasaji aidha kwa wanawake au unyanyasaji kwa watoto au kuolewa kwa watoto umri mdogo au kunyimwa haki ya kumiliki ardhi kwa wanawake kutokana na nini? Bonimato, ukiangalia vijijini asilimia kubwa wazee wanaona kabisa swala zima la umiliki kwa ardhi, mfano wanawake alipo mwanaume pekee. Yaani wanaamini hivyo siku zote, wale wanaamini hivyo. Kwa sababu gani? Elimu bado. Sasa tunaona rasilimali nyingi za utoaji elimu za haki za binadamu zaidi sana wanakuwa mjini, wanakaa ofisini, lakini vijijini wangeenda zaidi. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Lakini pia mimi nikizungumzia kwenye upande wa changamoto, je, mwenzangu hapa ametoka kuwasilisha kwamba changamoto ni rasilimali watu. Lakini mimi changamoto kubwa ninayoiona yani ipo mjini na ipo vijijini. Kwa sababu gani? Watu wenyewe wale wahanga, kwa mfano kama mtu labda ana mtoto ambaye ana mahitaji maalum niseme, si ndio? Unakuta wale watu wenyewe unaweza ukapeleka kweli mwasilishaji kwamba hao wanaenda kufanyaje kuwaelimisha, lakini je, wapo tayari kuipokea hiyo elimu? Sawa? Kwa sababu watu wengi hawataki. Kwa hiyo changamoto inaanza kwenye kwanza mila na desturi ambazo tunazo sisi.
Ndio changamoto.
Changamoto kubwa ni mila na desturi. Alafu sasa tunakuja kwenye mtazamo wa mtu mmoja mmoja. Sawa? Kuna watu wengi sana unaweza ukahangaika ukampa elimu, lakini mwisho wa siku asichukue ile elimu akaibeba. Mimi nakwambia King David, hapa hapa mjini kuna sehemu tulitembelea, yupo mtoto alikuwa anafungiwa ndani. Hapa hapa mjini kuna baba alikimbia familia yake kwa sababu mke wake alijifungua mtoto mwenye mahitaji maalum. Sio mjini hapa elimu haitolewi, inatolewa. Sasa kama hapa picha iko hivi, kule kijijini je? Na ukizungumzia kwa mfano swala la kurithi mali na nini, hiyo inategemeana kabila na kabila. Kuna makabila mengine unaweza ukaenda hata vijijini, lakini wanafanyaje? Wanawake wana nafasi ya kurithi mali. Kwa hiyo inategemeana kabila na kabila.
Na kabila
Kwa hiyo kinachotuua ni mila na desturi ambazo tupo nazo, lakini pia na mitazamo ambayo tulijengewa.
bado
Yes.
Sawa?
So, na hapo nataka niongeze, niko sawa naye, nataka niongeze hapo mila na tamaduni na zile mawazo tuliojengewa. Yaani kumekuwa na ubaguzi hata wa kimawazo, kwamba mawazo anatolea mfano wazo la kusema kwamba lazima hiki kifanyike, mzee wa kimila ndo anatakiwa asikilizwe, lakini akitokea mtu mwingine akitoa wazo, hilo wazo lake linabaguliwa, linaachwa.
Mwanamke athaminiwa akitoa wazo lake kwenye jamii.
pewe kipaumbele,
Anakaa kimya tu.
Anakaa kimya.
Okay. Kwa hiyo kulingana na mila.
akiongea apewe
Zangu kuhusiana na kuibua vitu mbalimbali ambavyo nafikiri tunapanuana mawazo. Sasa mimi mawazo yangu nini kifanyike kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea, mila na desturi. Tunafahamu kadri tunavyoendelea kuishi mambo yanabadilika, unakuja utandawazi mbalimbali na mambo yanabadilika, mila na desturi hizo zipo.
Mm.
Sasa nini kifanyike ili ziendelee? Tumeona sasa hivi, tutolee mfano wa ukeketaji ulikuwepo na upo na unapungua kwa kiasi kikubwa, sio kidogo, ni kikubwa.
Mm.
Ni kwa sababu kuna hawa watu ambao sasa tayari wameshatengenezwa, mfano kama Bonimato na wengine ambao wanaweza kutoa elimu, wanawafikia wale wahusika. Mfano kama hao wazee, kama mlivyosema, kuna jamii nyingine mwanamke haruhusiwi kuongea mpaka mama ndio aweze kuongea.
Mm.
Elimu iwafikie hata hawa wazee ambao kama ni wa kimila,
ongea
Mm.
ambao ni kikwazo. Uanze kwanza na mzizi ule wa ndani kabisa, alafu endeni wale ukishawateka kwa elimu yao, ukawachukua ukawaleta kwenye jamii, aidha mikutano au sehemu yote ambayo umeiandaa, ukawaambia jamani, sasa nyie ndio mtaweza kutoa elimu kuhusiana na hichi kitu. Wale ambao walikuwa wanakataa wakienda kutoa elimu hiyo kwa wale watu, kuna mambo yatabadilika. Mfano mzuri ulikuwepo swala zima la ukeketaji kwenye koo mbalimbali hapa Tarime. Wakaanza ile kabisa wanafanya ukeketaji, lakini walipopewa elimu wakapunguza, wakatoka hapo mpaka sasa hivi ni ile kupaka tuunga tu. Umeelewa? Ni nini kimefanyika hivyo? Ni baada ya kupewa elimu kwamba Ukeketaji una madhara 1 2 3, hichi kina madhara. Sasa elimu ikitolewa kwamba mtoto akizaliwa mlemavu ana haki ya kuishi, ana haki ya kufanya hivi na hivi, na kesho na kesho kutwa, kwa sababu tuna viongozi mpaka sasa hivi ambao ni wakuu wa wilaya wana hiyo hali. Sasa hiyo wale tayari walizaliwa kwenye jamii ambayo ina elimu. Sasa mimi nafikiri nini kifanyike ni elimu iwafikie wale walengwa kwa ukaribu zaidi, sio kwenye radio au TV, kwa ukaribu zaidi. Yaani face to face, unaongea na mtu anakuelewa, na yule mtu anakuwa ni mmoja balozi wa kwenda kufanya elimu kwa watu wengine.
Mimi naomba kuongeza hapo mara moja.
Hapo na mimi kidogo tu, mimi naona eti nini kifanyike. Asilimia kubwa kwa wale wazee wa kimila wale, hao ambao wanasema wazee wa kimila ambao wenyewe ndio wakiongea eti wananchi wote tunakubali sawa, hatukatai. Hizo kwa kweli zipo mpaka sasa hivi, unaona? Lakini cha msingi mimi nachoona, yani nini ambacho kinaendelea kufanyika mpaka sasa, wale wazee wa kimila na wenyewe wapewe semina, na wenyewe waambiwe sasa hivi dunia sasa hivi imeshakuwa wazi. So hatuko tena analog sasa hivi, tupo digital, tunaenda sasa kisiasa zaidi, si ndio hivyo? Kwa hiyo wale wazee wa kimila jamani, tunaomba na wenyewe sasa hivi wapewe elimu sana. Yaani wale ndio wapewe elimu sana kuhusiana na mambo sasa hivi yanavyoenda, utandawazi unavyozidi kukua, ili maisha ya kila mtu yaonekane yako sawa. Mwanamke naye pia ana haki ya kupewa haki yake ya kuongea sehemu jamani, sio eti kwa sababu ni mila sisi wanawake hatupewi haki zetu. Hapana, sasa hivi jamani, asilimia kubwa. Kwani Mama Samia sasa hivi ni nani? Tukienda na ukweli jamani, si ni rais? Kwa hiyo wanawake pia wana haki sasa hivi ya kuendelea kutawala nchi. Kwa hiyo nadhani hata wazee wa kimila hao kina Bonimato tunaomba muelewe ya kwamba na wenyewe wanatakiwa wapewe sana semina na elimu sana kuhusu haki za binadamu.
Mimi nilikuwa nataka kuongeza kusema kwamba mabadiliko yoyote yanaanza na mtu mwenyewe.
Asante.
Sawa. Kwa kuna uhitaji mkubwa sana wa jamii kukubali kwamba tunabidi tubadilike, kwa sababu inaweza elimu ikatolewa, lakini kama wale watu hawajakubali kwamba sasa hivi inabidi tubadilike, basi elimu haitosaidia. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza wapewe elimu ya kujitambua kwamba kule tulikokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti. Mabadiliko yakianza na mtu mwenyewe kukubali kwamba sasa hivi kweli tunavyoishi ni tofauti na mwanzo, basi vitu vyote vitaenda vizuri. Kwa sababu nitolee mfano mtoto anaweza akabakwa na baba yake mzazi au mjomba, jamii ikakataa kwenda kuripoti kwa sababu anasema huyu ni mjomba wake au ni nani. Lakini jamii ikikubali kwamba sasa hivi tunabadilika, haki inatakiwa itendeke, hata kama ni baba yake, hata kama ni nani, anatakiwa haki ipatikane kwa yule mtoto, basi mambo yote yataenda vizuri. Kwa hiyo mabadiliko yoyote yanaanza na mtu mwenyewe. Jamii zinatakiwa zenyewe kwanza zianze kukubali kwamba tunatakiwa tutoke huko, yaani sasa hivi mambo yamebadilika, kwa na sisi tubadilike. Hapo kila kitu kitaenda vizuri.
Sawa. Nataka niongee. Sawa, inatolewa. Hamasa je, iko vipi? Yaani elimu na hamasa, uhamasishaji kwa yale maeneo ya makabila, kwa maeneo ya wapi. Yaani elimu pekee yake, unajua unapompa tu elimu mtoto unamfundisha tu darasani, lakini haumhamasishi kwenda kujisomea mara kwa mara ili kikae kichwani, bado hakitawezekana hicho kitu. Elimu na uhamasishaji viendane pamoja.
Ya kitu pekee ambacho mimi nataka kuongezea hapo, ukija kuangalia kwenye hawa watu wenye makundi maalum, kwa mfano tusemee watu wenye ulemavu, si ndio? Warahisishiwe ile mifumo hata ya kupata vile vifaa vyao ambavyo vinawasaidia. Kuwepo hata na bei ya ruzuku jamani, kama tunavyoona kwenye mbolea, kwenye mbegu. Kwa sababu gani? Unakuta baisikeli zile ambazo wanatumia au zile fimbo zina bei ghali sana kuliko hata baisikeli za kawaida.
Sawa sawa.
Kwa nini sasa hivyo vyombo ambavyo vinashughulika, kwa nini visisimame vikasema kwamba tupunguze bei? Hao watu ni wachache na wana uhitaji. Kwa nini wanakaza bei inakuwa juu kuliko watu ambao hawana mahitaji maalum? Kwa hiyo naomba mliangalie hilo. Kuwepo hata na bei ya nini? Ya ruzuku, ya vile vifaa ambavyo wanatumia watu wenye mahitaji maalum.
Hata kwenye miundombinu pia kwa hao wenye ulemavu unakuta ofisi ya kuhitaji huduma fulani imejengwa juu ghorofani. Huyu mtu anatumia viti vile vya wanaita nini lugha ya kitaalamu, lugha wheelchair ndio anatumia huyu mtu. Je, atafikaje kule kupata huduma? Kwa hiyo miundombinu pia na ofisi ikiwezekana ziangalie namna gani ya kuweza kuhakikisha basi hawa watu wenye ulemavu wanafaidika kupitia hizo taasisi, lakini pia kupitia hiyo miundombinu ambayo wanaifatia huduma.
Mimi nikija kuzungumzia kwenye swala jingine, tuanzie kwanza kwenye watu wenyewe ambao wana mahitaji maalum au tuseme watu wenye ulemavu, kujengewa ule uwezo wa Wa kujithamini yeye kama yeye, kwa sababu unaweza ukakuta mtu mwenye mahitaji maalum akapewa kabisa kila kitu, akapewa elimu, kama ni watu kumjali, kumthamini, lakini yeye anakosa ile kujithamini yeye kama yeye, haoni umuhimu wa kwake yeye kuweza kuendelea kukaa kwenye ile jamii, kwa sababu huwezi ukamsaidia mtu ambaye, hata tuseme mtu wa kawaida, mtu ambaye hatambui thamani yake yeye mahali anapokaa, huwezi ukamsaidia hata kama umsaidie
Kama mwananchi, kama mdau. Asante sana.
Okay, asante Mr. Bonmato. Mimi naweza nikasema kama mwananchi wa Tarime, asilimia kubwa kwa kujua hizi sheria sasa na haki za binadamu, mimi naomba asilimia kweli, yani asilimia vipindi viendelee kufanyika redioni na pia tuongeze mawakala sehemu mbalimbali, hasa hasa vijijini. Elimu isitolewe sana vijijini huko. Sawa, hata kama watakuwa wanapokea watu wengi kwenye redio, lakini pia mawakala pia wawekwe kila tawi vijijini, wawekwe ili kuweza kusaidia wananchi katika haki zao, ili kila mtu ajue haki yake inapostahili anaenda kuikutia wapi. Kwa hiyo mawakala wawekwe kila kona ya vijiji ili kusaidia wananchi. Asante.
Sana. Vipindi vya redio viendelee kuwepo.
Mimi
Ndio.
asante. Mimi mwananchi mtiifu Daudi, ningependa kukishukuru Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa mchango mkubwa kwanza ambao imefanya kwa jamii, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi elimu ndogo nilionayo kuhusiana na kushiriki na sera mbalimbali na pia haki zangu ni kwa sababu ya LHRC. Kwa hiyo mimi kwanza nitangulize shukrani kubwa sana kwa wao, kwa sababu wote hatukuzaliwa tunafahamu, ila kupitia elimu ambao wanaitoa ndio tunaifahamu. Na pia niwashukuru pia kwa kuumia na Watanzania, sababu kila jambo linalofanyika kubwa na watu wengine wananyamaza kimya, lakini LHRC linajitokeza na kutoa tamko. Baada ya kutoa tamko ndio unaona mambo mengine yanafanyika. Sasa hivyo hivyo niwatie moyo kwamba wajikite sasa kuingia sasa vijijini. Mimi kiukweli nitalalamika na vijijini kwa sababu mjini tayari sisi ambao tunaishi vijijini ambao tumeenda vijijini bado elimu haijafikia watu wa vijijini. Sasa wafike kule, kwa sababu kule kuna baadhi ya hafla mbalimbali ambazo zinafanyika au wao wanaweza kaandaa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu, lakini kama watashindwa pia watengeneze tu rasilimali watu kutoka mjini au kule kule kwa ajili ya kuweza kutoa elimu, kwa sababu sio wote wenye redio vijijini. Kuna watu waweza hata umeme haupo, hana hata uwezo wa kununua betri, sijui kama unanielewa. Umeme upo lakini hana uwezo hata kuvuta, kwa sababu atakosa redio, atakosa TV. Je, gazeti itamfikia? Si haliwezi kumfikia. Sasa ni vizuri kama redio imekosekana, TV imekosekana, vipo vijiji kweli hamna redio, hamna TV, hamna kitu chochote. Sasa watapataje hiyo elimu? Inabidi watu ambao ni watu rasilimali wafike kule watoe.
Kutoa elimu, lakini pia kikubwa kuendelea kuwapa elimu, kuwaeleza watu madhara ya vitu kama hivyo, kwa sababu ukimweleza mtu madhara atakubali kubadilika. Kama mwanzoni ambapo nimesema mabadiliko yanaanza na mtu mwenyewe. Shirika linaweza likawa linajitahidi kutoa elimu, lakini kama jamii husika haijakubali kubadilika, haitakuja kubadilika. Kwa hivyo wafocus tu na hivyo, na naamini kwamba jamii zote zitabadilika. Kama ukeketaji tu, kwa takwimu ya mwaka jana imeonyesha kwamba mkoa wa Mara ni ya tatu, na watu walikuwa zamani ilikuwa inaongoza, lakini imekuwa ya tatu, na ni kitu kizuri zaidi. Kwa hivyo wafocus tu kwamba na wasivunjike moyo, waendelee. Unajua elimu hainaga mwisho. Kwa hivyo waendelee kila siku, na naamini kuna stage itafika, basi hao watu wenye makundi maalum watapata nafasi nzuri kwenye jamii.
Wanajamii sasa wajengewe ule uwezo wa kuweza kukubaliana na mabadiliko na mapokeo ya kila elimu ambayo wanapewa, kwa sababu unaweza ukampa elimu lakini asiwe na ule uwezo wa kupokea kile ambacho umeweza kumpatia. Kwa hiyo kikubwa ni elimu, lakini pia ajengewe na uwezo wa kupokea kile ambacho anapewa hiyo elimu.
Ni kishukuru Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa elimu ambayo wanaendelea kuitoa kupitia Radio Sachita, na ningependa wasiishie hapa, ila badala yake waendeleze Elimu ya kila wiki ambayo inatolewa kupitia Radio Sachita ili kuongeza ufahamu zaidi. Lakini sambamba na elimu hiyo kutolewa kwenye redio, nafikiri sasa wadau au rasilimali watu ambao wanatakiwa kuongezeka zaidi kwa kituo hiki cha Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa hapa Tarime waongezeke ili waweze kufika vijijini na kutoa elimu kwa ukaribu zaidi.
Na ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa. Hiyo ni chachu ya kwanza, na sasa hivi watu ukitoka huko nje ukaulizia watu, walau kidogo inaleta mwanga. Lakini mimi nitajikita na uwasilishwaji wa vipindi sasa vya radio. Mimi ningependelea isiwe kila siku kwamba anakuwepo mwasilishaji wa studio, lakini watoke nje waende huko vijijini kwa wahanga wenyewe wawafikie, ili kusudi waweze kutoa hoja, na maana waweze kutengeneza makala. Watu huwa wanapona sana wakisikiliza shuhuda kwamba mimi nilikuwa na shida fulani, nahitaji kwenda mahala fulani, lakini nikakwama. Sio, naelewa? Kwa hiyo sasa jamii ishirikishwe moja kwa moja kwenye vipindi. Achana na huku kushirikishwa labda kwa kupiga simu studio na kwa kupiga simu studio pamoja na kutuma ujumbe mfupi au SMS. Hapana.
Naomba uidadavue vizuri nichukue hiyo kama yaani, kwa mfano waandishi wanaenda kijijini
Yaani jamii wanatengeneza makala
wanatengeneza makala.
zile za kijamii ambazo zinahusu masuala ya haki za binadamu.
Nimepata vitu vingi vizuri, hasa hivi vya mwisho mlivyoviongea. Nafikiri hata kituo umerekodi, najua bosi wangu kule atasoma, atafanyia mabadiliko makubwa. Hoja kubwa ya kituo ni kuona jamii yenye haki na usawa. Ndio kazi kubwa ya kituo, inatamani kuona jamii yenye haki na usawa. Kila mtu anataka kuheshimiwa, kila mtu. Hakuna mtu asiyetaka kuheshimiwa, awe mtoto, mwanamke, mtu mwenye ulemavu, anataka kuheshimiwa. Ndiyo dhima ya kituo. Na kwa kuwa sisi tumekuwa ni part and parcel, naweza kuambia hivyo bila kuficha, part and parcel ya kituo, kwa sababu mmefanya kazi mliyofanya ni kubwa, na ninyi mmekuwa ni mabalozi wa kituo. Kuna mabadiliko makubwa yanaweza kufanyika kwa kufanya mambo kama haya. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.